Subscribe Mwananchi Digital.
Cha kwanza kabisa ambacho Watanzania wanapaswa wafahamu, tuko hapa bungeni kwa udhamini wa vyama vyetu vya siasa, lakini waliotupigia kura ni wananchi wa majimbo ambayo tunawaongoza. Kwa mfano mimi naongoza jimbo la wananchi wa jimbo la Momba. Kwa hiyo ninaowawakilisha hapa ni wananchi wa Momba kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa hiyo ikitokea siku Chadema wakaninyima udhamini wa kugombea kwa chama chao, wananchi wa Momba wanaweza wakanichagua kwa chama kingine, au Chadema wanaweza wakanipa udhamini kwa chama chao na bado wananchi wasinipe idhini ya kuja hapa bungeni. Kwa hiyo idhini ya mtu kufika bungeni ni wananchi na wala sio chama cha siasa. Chama cha siasa ni mdhamini tu, yani kama gari. Ukiamua kwenda Dar es Salaam kwa Shabibi, kwa Kimbinyiko, ama ukiamua kwenda kwa kitu chochote unaweza ukafika huko. Sasa mimi nimekuja kwa sababu jimboni kwangu kwa sasa hivi kuna matatizo mengi na ambayo yanahitaji kupatiwa majibu kwa wakati mwafaka. Kwa hiyo lile azimio la mwenyekiti sio azimio baya, kwa sababu anataka sisi wabunge tujilinde. Lakini ukweli tutajilinda sisi wabunge, wananchi ambao tunawaongoza wanaendelea kufa. Kwa ule kibinafsi mimi sioni kama ina mantiki sana. Na mwisho wa siku tukijilinda sisi kama wabunge, baada ya siku 14 tunarudi humu ndani bungeni, tunakutana na watu wale wale ambao hawajapima na bunge ni lile lile. Kwa hiyo unajikuta bado tunakuwa bado hatujatafuta suluhisho. Na kule wakati tunaomba kura kwa wananchi, tuliahidi mbele za wananchi kwamba tutapambana mpaka dakika ya mwisho na ikibidi tufe kwa niaba ya wananchi. Hiyo ndio ilikuwa ahadi yetu kwa wananchi. Hatukuahidi kukimbia mapambano, kwamba mapambano yanayoonyesha sisi tutakufa, sisi ndio tutakuwa wa kwanza kukimbia badala ya kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo nipo hapa kutekeleza kitu ambacho niliwaahidi wananchi wa Momba. Na la mwisho, nimeona taarifa ambayo ametoa mnadhimu mkuu wa kambi Mheshimiwa Esther Bulaya kwamba wabunge wa Chadema wamenitaka nijiuzuru nafasi zangu za uongozi, na mimi nitumie fursa hii rasmi kumwambia kabisa kwamba nilimwandikia mwenyekiti Freeman Mbowe na katibu mkuu jana kujivua nafasi yangu ya ukatibu wa bunge pamoja na msemaji wa kambi rasmi ya upinzani wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji.
Subscribe Mwananchi Digital.